Zaidi ya watu 20 katika kata ya Pinyinyi, tarafa ya Sale, katika wilaya ya Ngorongoro mkoani Arusha wanakabiliwa na tatizo la ugonjwa wa kutapika damu ambao hadi sasa bado haujafahamika. Baadhi ya wakazi wa kata hiyo wakizungumza wakati wa ziara ya mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo wamesema hulazima kutafuta matibabu katika hospitali za nchi jirani ya Kenya, lakini bado wanaendelea kuugua ugonjwa huo ambapo bado hawajafahamu chanzo chake na wala matibabu yake. Hivyo wameomba serikali wasaidie ili waweze kupata matibabu sahihi. Sechelela kutoka Arusha ametuandalia taarifa ifuatayo.
Wakazi wa kata ya Pinyinyi katika wilaya ya Ngorongoro mkoani Arusha wakiwa wamekusanyika kwa lengo la kumsikiliza mkuu wa mkoa wa Arusha ambaye yuko katika ziara ya kutembelea wilaya hiyo ili kuweza kufahamu matatizo yanayowakabili wananchi hao pamoja na kuyapatia ufumbuzi. Baadhi ya wakazi hao wamesema ni vyema serikali wasaidie ili waweze kupata matibabu kutokana na ugonjwa huo wa kutapika damu kuwashambulia kwa kipindi cha miaka 4 sasa.
Jamii waishio katika kata hii wanakabiliwa na ugonjwa wa kutapika damu na kufa. Ugonjwa huu umeripotiwa miaka 4 iliyopita, hadi hivi sasa haujapatiwa ufumbuzi. Ugonjwa huu umeshasababisha vifo vya watu 21 mpaka sasa. Watu watano waliopata ugonjwa huu walinusurika kifo baada ya kupelekwa nchini Kenya na kupata matibabu katika hospitali ya taifa ya Kenyatta. Taarifa zinaonyesha wote waliotibiwa ugonjwa huu katika nchi yetu wote walipoteza maisha.
Kufuatia tatizo hilo, mganga mkuu wa wilaya Ngorongoro Dr. Omar Sukari amekiri kutokea kwa vifo, ambaye amesema wanaendelea kushirikiana na wataalamu ikiwa ni pamoja na watafiti toka taasisi ya utafiti wa magonjwa ya binadamu NIMR, hali ambayo bado hawajapata majibu sahihi.
Tulipopata taarifa hizi, sisi kama wilaya kwa maana idara ya afya tulichukua sampuli na kupeleka kwa wenzetu wa NIMR ili kuona wenzetu wa Pinyinyi wanasumbuliwa na kitu gani, lakini majibu yaliyorudi hayakuonyesha tatizo ambalo waweza kuligundua kwenye vile vipimo. Kama ulivyoelekeza, sasa itabidi sasa tuchukue hatua nyingine ya pili, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, uweze kuwasiliana na wizara kupitia kwa wenzetu tena wa NIMR waje kutusaidia. Kuna kipindi tulikutana nao tuliwaeleza, wakaonyesha nia ya kurudi tena hapa kwa ajili ya kuja kufanya utafiti na hatimaye kujua.
Mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo amemwagiza mganga mkuu wa mkoa wa Arusha kuhakikisha anawashirikisha wataalamu wa ngazi za juu na kuhakikisha tatizo hilo linapatiwa ufumbuzi na kupata majibu haraka.
Kufa watu 21 sio jambo dogo, hiyo ni idadi kubwa sana ambayo kama serikali hatuwezi kunyamaza kimya. Katibu tawala mkoa ukalisimamie hilo, ukakae na watu wako wa afya, mwanzo wake na mwisho wake.
Wakazi wa kata hiyo pia wameomba kujengewa kituo cha afya ili kuweza kuokoa maisha ya kina mama wajawazito wanapotaka kufanyiwa upasuaji, kwani hulazimika kutembea umbali wa zaidi ya kilomita 100 kufuata huduma na gharama za kukodisha gari ni shilingi 800,000 ambao wengi wao hawawezi kuimudu. Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.